Kwa jina naitwa Fedrick Makayula. Leo nataka niwaletee kitu kidogo ambacho nasema faida ya kulia machozi. Hivi ushawahi kujiuliza kulia kuna faida gani? Au unajua ukilia unapata faida gani katika mwili wako? Au hujaelewa kwa nini usipolia kuna nini kitatokea kwenye maisha yako? Hasa nisikilize vizuri. Naomba sikio lako nisikilize kwa makini. Zuia machozi kuongeza viwango vya shida na uchangia magonjwa kama shinikizo la damu, matatizo ya moyo na vidonda vya tumbo. Unaona kazi jinsi ilivyo? Hebu angalia, wewe unazuia machozi yasitoke. Sasa tatizo la kuzuia machozi huongeza viwango vya shida na huchangia magonjwa kama shinikizo la damu, matatizo ya moyo na vidonda vya tumbo. Kulia husaidia mapigo ya moyo kufanya kazi vizuri na kutoa sumu mwilini. Na pia kulia husaidia kupunguza msongo wa mawazo na kujikuta kuwa una amani baada ya kulia. Hakikisha mara baada ya kutoa machozi, hakikisha unakuwa na mudi nzuri, mchangamfu, kwani machozi husaidia kurefresh mind, kusafisha akili. Angalizo, usimzuie mtu kulia. Kama analia au anatoa machozi, muache alie hadi atosheke mwenyewe. Hiyo ndiyo dawa muhimu ya kumfanya mtu atoe kilicho moyoni. Ila wanaume hatulii hadharani, tunalia mafichoni. Mwaka huu unaokuja 2024-25, usiingie na machungu ya 2024. Yatue kwa kulia. Jifiche kwanza ndipo ulie. Uwe na makini sana hasa unapojizuia. Kujizuia ni kujisababishia matatizo. Kama kuna jambo lolote chungu linakusumbua kwenye ndoa yako, hakikisha umepata muda sehemu ukalia mpaka machozi yako yakaisha. Ukishatoka hapo, tafuta sehemu ya kuchangamka, yani jikusanye mbele ya watu, sehemu za kadamnasi za watu, furahi nao, changamka nao. Hivi vyote utaepusha vitu vingi sana katika mwili wako. Kulia ni moja ya dawa na ni tiba. Hakikisha unalia japo mara moja kwa mwaka ili kuondoa uchungu uliopo ndani ya moyo wako. Hizi ni faida za kulia. Kama ulikuwa hujui, kulia kuna faida. Na ukiona mtu analia usimkataze, mwache alie mpaka machozi yake atakapoisha.